Safari ya Kalonzo ya kutaka kukalia kiti cha urais ikianzia hapa baada ya kukubaliwa kwa stakabadhi za uteuzi kuwa rais na chama chake cha Wiper, lakini katika chungu cha muungano wa National Super Alliance mvutano unatokota.
There was an agreement signed by both lawyers of ODM and Wiper that 2013 they support Raila Odinga and 2017 they support Kalonzo Musyoka. It's an issue that has brought some discomfort, and it has to be addressed because the Kamba nation is waiting for their son to be crowned the flag bearer.
Mwana wa Ukambani akikisiwa kutatizika na swala hilo kiasi cha minong'ono kuhusu yeye kuionyesha NASA kisogo asipoteuliwa kuwania urais ikitamba.
There's no straining of any relationship. We are very open between the four principals. If you have noticed the chemistry between us, very open.
If people think that we don't have a reason to complain about the MOU, we'll discuss it. We'll lay it on the table and we will look at it and the reason will prevail.
Je, tetesi hizi ni ile hali ya Kalonzo na Wiper kushinikiza kuwa kwenye tiketi ya urais kwa udi na vumba au anatafuta visababu vya kuitoroka NASA?
And when you are negotiating, you don't hide anything. So you don't come up with a screaming headline that possible split. That split is only in your mind.
Swala hili likizidi kudadisiwa na kamati ya kupanga mikakati ya NASA.
Sisi tumesajili muungano wa NASA, na huo muungano maalum, yale ambayo tunataka tujadilie ni yale ambayo yatahakikisha tumepata ushindi.
Haya yakitiwa nguvu na hali ya kuwa CORD haiko kwenye orodha ya miungano ya kisiasa itakayoshiriki katika uchaguzi ujao.
The only coalition that has now put its papers there is the NASA coalition.
Kalonzo akijipata kwenye njia panda. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.